Mimi nimeishi getoni, kwa maisha ya geto nayafahamu. Sura ya njaa ninaifahamu kidogo. Na nayajua. Siku moja nikazidiwa, nikamwomba Mungu. Nikachukua kasinia kalichokuwa ndani pale, nikanyanyua kama Yesu alivyonyanyua. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa maana kwa lengo la alete mikate. Alafu nilikuwa mdogo kiroho, bado nilikuwa hivyo. Alafu nikamwambia naenda kulala, nataka majibu. Majibu kwa njia nini? Ya ndoto. Nikaenda zangu kulala pale pale, na kweli Bwana alinitokea. Nikaona kwenye kile chumba nilichokuwepo, nikaona nimeletewa mabeseni yale makubwa, mnajua makubwa matatu, la kwanza, la pili, la tatu. Alafu ndani yamejaa vyuma vya pikipiki. Yaani nikiangalia hivi exhaust nini. Kwa imejaa machuma. Naona mimi nilikuwa dereva, nishakuwa bodaboda karibu mwaka na nusu. Yeah. Kwa najua haya ni machuma ya pikipiki, lakini mbona yamekaa kwenye mabeseni? Nikatoka kwenye ndoto. Nikamwambia Mungu, umenifanyia vibaya sana. Yaani mimi naomba chakula, wewe unaniletea machuma. Nikakwazika sana. Sikuielewa hiyo ndoto. Nikaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mimi nilikuwa sijui kwamba pikipiki huwa zinakuja. Mimi nilikuwa najua zinakuja kama zilivyo. Pikipiki kama ilivyo, yani imefungwa kila kitu. Kumbe haziji hivyo. Kumbe zinakujaga machuma machuma tu. Kwa hiyo inakuja inaunganishwa inakuwa pikipiki nzima. Kwa hiyo inapotoka huko nje inakuja kama kuna ka box fulani, box fulani mnavijua nyinyi. Kwa hiyo vinakuja ndani ya box. Alafu wanakuja wataalamu wa kufunga, wanaifunga pikipiki inakamilika. Nilipoangalia hivi, ile ndoto ikanirudia. Nikaanza kuelewa kwamba kumbe Mungu alinionyesha pikipiki, yale machuma ilikuwa ni ya pikipiki na zile ni pikipiki ambazo mpya hazijafungwa. Kwa hiyo wewe unataka chakula, ila sasa mimi nakupa mbinu ya namna ya kupata chakula, kwa sababu nikikupa leo chakula, kesho utaniomba tena. Kwa hiyo nimekuletea wazo la kupata pikipiki tatu, ili hizo pikipiki ziwe zinakuletea chakula kila siku. Ila nikikupa 5,000 kesho utanirudia, baba imeisha. Ila ukiwa na bodaboda wameingia mtaani, haukosi chakula. Ndicho nachokiongelea hapa. Wengi tunalia kwenye ile eneo kwa sababu hatujapata ufunuo. Wengi tunasumbuka kwenye ile eneo kwa sababu ufunuo hatujapata. Ila Mungu anaweza kukupa wazo, anaweza kukupa hekima, fanya kitu fulani, iko kitu kikamalizana na ile eneo la chakula, mavazi. Sema amina.